Mambo mengine ambayo tumekubaliana, ngojeni. Najua.
Na mtazamaji, kama kuna kiongozi ambaye anazidi kukumbana na masaibu na changamoto pale kanisani ni Rais William Samoei Ruto, na kwa mara nyingine leo ameamua kuelekea kanisani kule Kajiado County, na ni kipindi kigumu ambacho wananchi wanakipitia sasa hivi, ukiangalia ya kwamba kuna mswada wa fedha ambao uko mbele yetu, gharama ya maisha inaendelea kupanda, bei ya mafuta, bei ya diesel pia vile vile inaendelea kufanya gharama ya maisha ikue juu. Na sasa kanisa, watazamaji wangu, limesema enough is enough. Pia kanisa linaungana na Wakenya wengine kupinga high taxation, kupinga kuongezwa kwa gharama ya maisha. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na masaibu ambayo yanaendelea kumkumba William Samoei Ruto huku akihudhuria ibada yake ya siku ya leo kule Kajiado County, ningependa kuomba muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, sasa hivi inazidi kuwa changamoto kwa William Samoei Ruto kukubalika pale kanisani kama vile ambavyo alikubalika pale mwaka wa 2022. Kwa kweli kanisa linashuhudia uongozi tofauti kuliko ule ambao walikuwa wameahidiwa na William Samoei Ruto. Unaona pia kanisa sasa hivi linahisi ya kwamba hii nchi ya Kenya haiendelei vizuri chini ya utawala wa William Samoei Ruto. Hatusemi ya kwamba Rais William Samoei Ruto ni mbaya, hapana, lakini ni mambo ambayo yanafanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ndiyo yanamfanya William Samoei Ruto aonekane hatimizi na afanyi fulfillment ya promises zake kama vile ambavyo alikuwa amewaahidi wananchi pale mwaka wa 2022. Sasa imekuwa ni vigumu mpaka kwa William Samoei Ruto kualikwa kwenye baadhi ya makanisa kwa sababu sio mara moja na sio mara mbili tumekuwa tukiona ya kwamba kuna makanisa ambayo hayataki kujihusisha na William Samoei Ruto. Makanisa mengine imefikia kiwango mpaka yanakataa michango ya serikali ya Kenya Kwanza, wakipatiwa mamilioni ya pesa wanayarudisha. Makanisa mengine yamekuwa hayajihusishi kabisa na kumwalika William Samoei Ruto kwenye makanisa zao. Sasa siku ya leo watazamaji wangu, wakati William Samoei Ruto yuko kwenye ziara zake za kisiasa kule upande wa Kajiado County, kuna huu ujumbe ambao ningependa kukuwekea mtazamaji wangu kutoka kwa wahubiri wa Mungu. Wako na ujumbe gani kwa William Samoei Ruto? Je, wanahisi vipi kulingana na vile ambavyo gharama ya maisha inaendelea kupanda? Watazamaji wangu, kabla sijawekea hii video, kuna breaking news ambazo tunazipata sasa hivi kutoka kwa EPRA, ile bodi ambayo ina regulate mambo ya bei za mafuta hapa nchini Kenya. Na kama vile ambavyo William Samoei Ruto alikuwa amepromise hapo awali ni kwamba bei ya diesel imeteremshwa na shilingi 10, bei ya petroli imeteremshwa na cents 0.22. Hizo ni cents tu, hatuwezi kusema ya kwamba imebadilika, hiyo tu iko vile vile. Halafu kwa upande mwingine nayo mafuta hata imesalia vile vile. Kwa hivyo kile ambacho kimefanywa katika hii cycle ya sasa hivi kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 14 Julai ni kwamba mabadiliko makubwa ambayo yameonekana tu ni kwenye upande wa diesel ambayo imeteremka kwa shilingi 10. Hebu sikiza ujumbe wa watazamaji wangu kutoka kwa wahubiri wa Mungu wakiendelea kuzungumzia kuhusiana na hasa huu mswada wa fedha wa mwaka huu 2026 2027. Ni wapi ambapo serikali inastahili kufanya mageuzi ndiposa wananchi wasiumie, wananchi wasitozwe ushuru zaidi, wananchi pia wapunguziwe ile PAYE ambayo wamekuwa wakiilipa. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
We participated in the what they call public participation. There are areas in which we pointed out that they needed not to be part of the budget, especially the areas of taxation. We also challenge areas such as the minimum PAYE that are needed to be offloaded of the PAYE. And the president pronounced himself in public one day that people earning 30,000 and below should not pay PAYE. But in the budget it was not factored as we recommended that we needed to follow that. And we are still saying then that did not care about the people who are earning low incomes. And you see, with a high cost of living because of fuel prices, Then the same person earning that and paying PAYE will still buy goods at the higher prices in the market because everything else have gone high in the supermarket because they depend on transportation where the fuel prices have affected every cost. So we are saying if we can take care and cushion Kenyans who are earning less, then we can have a balanced economy that Kenyans will feel we are taken care of. But as it is, we feel those gaps were not taken care of by the budget as read yesterday, but we still urge the planners to make sure that there are programs that will cushion the farmers. One of the things that we have witnessed of late is that there has been like a deliberate move to remove religious institutions from the schools they established by denying them opportunities in the boards, school boards and board of management, or even limiting the time in which we spend with the children in the PPR programs, which has like demonstrated that religion, I don't know from which forces, is being pushed out of the school environment. And when that happens, then you can now see the degradation of morals and the teaching. And we want to say, can we all sit and ask ourselves what needs to be done? Because I don't think the Ministry of Education has a solution itself only. It must be with parents, with the churches, with the ministry. We have also seen second term has been one of the terms that normally this happen because it's a longer term. We need to review how does it look like, does it tire the students beyond? We also need to look at the workload. But as you see, and we may all have seen,
Kama vile ambavyo mmeweza kusikiza, pia kanisa sasa hivi linaendelea kusimama na Wakenya wengine, linaendelea kutetea Wakenya kwa ujumla, kwa sababu hata Wakenya wengine wakati watapitia hizi changamoto za kimaisha, pia kanisa kwa njia moja ama nyingine litakuwa linaathirika. Na kipindi hiki, watazamaji wangu, hatuoni William Samoei Ruto akiwa mzoefu wa kanisani kama vile ambavyo alikuwa mzoefu wa kuingia makanisani pale mwaka wa 2022. Sasa hivi unaona mambo yamebadilika, na kwa kweli watazamaji wangu, William Samoei Ruto sio eti ni kiongozi mbaya, lakini ni mambo ambayo yanafanyika ndani ya serikali yake ndiyo yanamfanya yeye aonekani amesahau mambo ambayo alikuwa amewaahidi wananchi, kwa sababu ni mambo mengi ambayo William Samoei Ruto amekuwa akiwapromise wananchi. Mengine yanatimizika, mengine yanaanzishwa yanakwama, na mengine hata hayajawahi kuanzishwa. Kuna miradi mingi ambayo William Samoei Ruto aliwapromise wa Kenya na bado haijaweza kufanyika. Na kwa hivyo kwa kutotimiza hizo ahadi ama kwa kuanzishwa na hatimaye kukwama, kunaendelea kuwafanya wananchi waendelee kupoteza imani na hii serikali ya Kenya Kwanza, waendelee kuichukia UDA, waendelee kuichukia serikali ya William Samoei Ruto. Na sasa hiyo inamaanisha kwamba William Samoei Ruto anaendelea kupoteza kura ambazo zingesimama na yeye kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Na kwa hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na vile ambavyo uhusiano wa William Samoei Ruto na kanisa unaendelea kudidimia. Unaona kanisa sio mara moja na sio mara mbili limekuwa likikashfu, limekuwa likikosoa hii serikali ya Kenya Kwanza kutokana na mambo ya abductions, extrajudicial killings, high taxation, gharama ya maisha imepanda, unaona kazi hakuna, corruption, SHA haifanyi kazi. Kuna mambo mengi kwa kiujumla, watazamaji wangu, ambayo kanisa limekuja kuyakashfu ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na pia kuhusiana na mageuzi ambayo yameweza kufanywa kwenye bei za mafuta kama vile ambavyo nimekuelezea, diesel imeteremshwa na shilingi 10, mafuta ya taa iko vile vile, na petroli, watazamaji wangu, imeteremshwa na senti 0.22. Hiyo tu ni kama tunasema kwamba imesalia tu vile ambavyo ilikuwa. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena, kama wewe ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa na hivi punde na habari zaidi za kufahamisha.